Na hapa karibu niko na mweka hazina ambaye atakuwa anatueleza zaidi, maana anasema kuna pesa ndefu kama wanavyosema Watanzania kutoka Afrika Kusini imefika. Ya kwanza ilikuwa kwenye Tanzania imefika, na pia Gor ameweza kujifunza mawili matatu. Kabla naweza kumkaribisha Sally Bolo ambaye tuko naye hapa na kikosi changu hapa cha ndugu zangu wa kijiweni, watu wa chemichemi ya ukweli. Labda nitamkaribisha tu. Sally, mambo vipi kwanza?
Mzuri, shukran.
Naona mzuko umekupanda ukisikia mziki na wewe ukapandisha mori.
Naam, Kijaluo tunaita juogi, the spirits of Gor Mahia.
Anaitwa
The spirits, juogi.
Joki. Hiyo pia imemgusa Willis Raburu hiyo Joki, naona naye akaja.
Yes. Naam.
Ninasema okawachi gimor, semi kitu kwa leo.
Naam.
Lakini kabla nije kwako tuzungumze na safari ya Gor Mahia, kuna mtu ambaye ameweza kuona ushindani kati ya Gor Mahia na FC Leopards.
Naam.
Maanake alikuwepo wakati mmoja wakati akiogopewa.
Naam.
Namzungumzia Mahmoud Abbas ambaye ana mawili matatu kuzungumza kuhusu safari hiyo ya Gor Mahia baadaye. Lakini kwa sasa hivi kubanduliwa kule kwenu nje, kuna Wakenya baadhi na wachanganuzi wanaona kwamba ilikuwa ni kwa kujitakia, kama nyinyi wenyewe mlijitakia kuweza kutolewa nje, mlikuwa na nafasi ya kusonga mbele kabla mechi mbili kukamilika zaidi ya pointi 5 na baadaye mnapoteza zote, inakuwaje?
Naam. Naam. Kwa sasa tungependa kushukuru wachezaji na technical bench na executive members na hata wale fans wetu wakina Jaro Soja, na kuna kikundi kingine pia tunaita Stewards wa Gor Mahia. Hatungefika pale tumefika kama hatukuwa na teamwork. Najua watu wanasema mmekosea, lakini pale Gor imefika ni muda imeenda, kwa sababu when you look at for the past 31 years hakuna timu yoyote ya Kenya imewahi huko. Hata hiyo 31 years ni Gor Mahia ndio ilifika huko. Kwa saa hii tumefanya vizuri, ingawa tumebanduliwa kwa hiyo tournament, lakini tumefanya vizuri. Ukiangalia huku nyumbani tumechukua league, kama bado tumebaki na mechi 6 zimebaki. One of the lessons ile tumelearn ni kuwa lazima to win all the matches at home. One of the one thing that tumelearn kwa hii plan yote, lazima tushinde. Kama tungepata draw tukicheza na Rayon, kwa kweli sasa hii tungekuwa tumefika quarter finals. Lakini the luck was not on our side. Wachezaji walijaribu. Na ukiangalia watu wanasema mbona tulienda CEKAFA? Nyinyi mnajua wachezaji wa pia wa Kenya huwezi wafanya eti mpumzike, hawatapumzika kama wale wa Europe. Hata Simba iliparticipate kwa hii CEKAFA. Hata Rayon ilikuwa kwa hii CEKAFA.
Lakini kikosi tofauti, kikosi tofauti, kile kikosi ambacho kilifunga dhidi ya FC Leopards, wanatarajia kwamba ndio kingeshirikishwa CEKAFA, ama sijui unazungumziaje Jacob C?
Naam.
Kwa kweli nashukuru sana maanake kwa kikao cha kwanza na Sally tangu aingie katika uongozi huu, na nataka tufanye hesabu za pesa hapa ambazo labda zimekwepa Gor.
Naam. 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 Naam.
Amezungumza vizuri sana kuhusiana na ufanisi wa Gor Mahia kufika mahali ambapo imefika, na niseme kwamba angalia taji la 17 la KPL, klabu ambayo imeshinda karibu sana kutoka hapo ni nyuma sana mataji 12, na inakwambia kwamba sasa ushindi tena wa KPL si kitu kwa shabiki wa Gor Mahia, maanake imezoeleka.
Naam.
Kwa hivyo ni kuangalia mbele na hapo kitu gani kikubwa. Haya, tuangalie kwa mfano, nikupatie tu example mbili zile, mifano miwili.
Naam.
Siku mbili kabla kucheza timu ya Usma hapa nyumbani, hii ambayo tumemaliza nayo kule.